Kwanza ni safari ya wapi?
Safari ya wapi?
Muda kwenda Arusha huu.
Kuangalia mabingwa.
Hapa saizi airport moja kwa moja Terminal 2 pale. Tuenda kuangalia mabingwa, tunaenda kuangalia burudani za mpira. Hapa tumeshindwa kupata burudani.
Tumeumia.
Yaani zamani kwamba nipate labda burudani leo, kesho nataka nikiangalia kama kwenye TV kidogo naweza nikaenjoy. Kwa burudani nimekosa. Sasa ndege ihusike haraka iwezekanavyo. Niibukia kwenda kupata burudani halisi soka la Tanzania.
Jean Charles ameongoza, ni miongoni mwa wanaoongoza kwa assist kaka.
Ile swali kaka sio lako.
Ile anaitwa Ua.
Wazee wanamuhitaji.
Wanamuhitaji wazee.
Ua. Ile anaitwa ua.
Wala walifanya kikao.
Mzee, wazee.
Mzee anapingwa.
Yule mzee kasema wale wanaitwa ua. Kwa hiyo yule ni ua.
Godi huyo ua, lakini ana uwezo. Mechi 8 alizocheza na Simba Sports Club tayari amehusika magoli 7, assist goli 3. Hakutishi uhatari wa kwamba MVP hapa.
Light kama angekuwa anatisha kwenye mchezo wetu wa dabi angefanya kitu, kwa sababu si ndio tulikuwa wahusika wakuu kwamba labda tumuogope afanye jambo kwenye mechi yetu, lakini alikuwa ni mchezaji wa kawaida mno. Hata leo unaona ni kwa sababu amecheza na vitoga wenzao. Unajua Dunduka akicheza na mwenzie, yani kitoga mwenzie, unaweza ukamuona mwenye uafadhali. Mwenye uafadhali ni yeye dhidi ya Namungo, lakini ukimweka Dunduka ukamweka labda na Kosti, hapo wenye uafadhali anakuwa hakuna, unaona viwango kama hivi. Kwa hiyo leo umecheza na timu ambayo ina baadhi ya wachezaji wao wenye mahaba, kwa mfano Erasto Nyoni, Medikali na Ivan na Saba na Ukoyo, ndio maana unaweza kuona kupata uafadhali wa mpaka Mgunda yupo. Sasa inawezekanaje ukaona kuna wakatoka competition? Kwa tumekuja yani kitu ambacho labda tulitamani kukiona, labda tulitamani labda tumuone hata yule striker kuliko goli, labda atakuwa amebadilika, labda baada ya kukaa kwa muda mrefu ndio kabidi kuoza.
Assist lakini.
Ka assist wapi bana? Ka assist goli gani? Ka assist goli gani? Maana goli la kwanza assist ya Kapombe, kapiga kisigino ndo kamkuta yule aua ndo akafunga. Goli la pili kafunga, goli la kwanza ndo kafunga Shomari Kapombe, si ndio? Ambao kamkumbe kamkumbe, si ndio? Ilitokea mbilinge mbilinge kamkumbe kamkumbe. Goli la pili kisigino cha Shomari Kapombe. Haja assist chochote. Yaani yule Mukwala ni kituko katika vituko vya ligi yetu.
Wilson Oruma kaka yako kamposti Charles Ahoua afu akaandika vimoto. Yaani huyu anaweza kuwa moto. Kama Oruma kaliona mtu wa kandanda kabisa huyu, na alisema pengine anaweza kuwa bora katika wachezaji ambao wanacheza katika ligi hii. Kwa nini unacheka kuhusu Oruma kaka?
Eti Oruma.
Bora mtabiri.
Si mchambuzi.
Bana, ngoja nikwambie jambo moja. Kama kuna wachezaji wako moto kwelikweli kwenye ligi yetu, basi ni baba mchungaji, baba paroko Max Nzengeli.
Max
Yaani hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anafikia robo ya kiwango anachokionyesha kiwanjani na akatoa burudani nyingine. Mpaka sasa hivi kwenye mechi ambazo hao wamecheza mechi 8, inawezekana akawa ameonyesha utofauti kati ya yeye na wachezaji wenzie anaocheza nao kwenye kikosi hicho, sio yeye na dhidi ya wachezaji wengine kwenye ligi yetu. Ukimweka yeye dhidi ya wachezaji wengine, kuna quality nyingi sana zinaonekana. Mwalimu anaonyesha, Selemani Mwalimu namtambua vizuri, hatari sana. Yani Maxi Mpia Nzengeli, balaa lingine hilo unazungumza. Yani kuna wachezaji wanaonyesha mpaka sasa hivi wanausaka MVP wa ligi, ila huyu huwa ukimweka na wachezaji wenzie wa kile kikosi, yeye ndo kaeka gap la wachezaji wengine waliosajiliwa. Kwa mfano naweza nikakotea huwa na katika wachezaji waliosajiliwa wa kigeni wa timu ile, kama angalia ile beki Karamoko, si Karamoko anavaa namba 2, unajua kwa yule ni darasa, ni tatizo, yani lile ni tatizo limeletwa kwa timu yao.
Brother. Yaani hata kumwangalia tu Sharamura Darasa.
Narudia tena, Lile ni darasa, yani kwa namna timing zake za mpira na nini. Ukimweka tena yule ua ukamweka na Mkwala, utajua kabisa kwamba Mkwala ni darasa kwa ua. Kwa hiyo kuna gap ameliweka kati ya yeye na wachezaji wa madunduka wenzie, ila ukimweka yeye sasa na quality zingine Ndio umlete sasa kama kwenye dabi.
Kabla hajashindanishwa na Yanga tunampeleka Selemani Mwalimu.
Mpinzani wake karibu Diarra Musa Kamara ameondoka na clean sheet. Mpinzani wake karibu Diarra.
Sasa kama unamchukua huyo mpeleke kwenye dabi, mpaka saizi Diarra bao mechi yote. Hivyo unajua kama Yanga wana takriban mechi 12 za kimashindano hatujaruhusu goli kama mwenyewe. Huyu bwana mkubwa ana mechi 10 mfululizo alizocheza. Yaani kwanza ukiweka kwenye ratio rate, katika kila mechi mbili anaruhusu bao moja. Katika kila mechi mbili anaruhusu bao moja. Ndio ratio. Kila mechi mbili Diarra mechi zote hajaruhusu bao hata moja. Sasa huwezi kukompea shekhe, hapo weka pembeni. Mimi nimekwambia tengeneza gap la Ahoua na wachezaji wa Simba. Usiweke gap la Ahoua na wachezaji wa timu zingine. Yaani ukiweka na timu zingine, mweke Ahoua na Selemani Mwalimu, utaona.
Unakosea.
Yaani wa Fountain Gate tu utaona tu gap lake.
Bado yeye
Kabla hujaja Yanga, ukija Yanga mbali. Ukija Yanga hembu tizama kiwango cha Max pia Nzengeli huku kila dabi.
angalia timu yetu si tupo hapo.
Prediction si dhambi. Kuna mchambuzi amesema licha ya Simba kupoteza dhidi ya Young Africans, lakini wana uwezo wa Simba kutoa kikombe. Mchambuzi akazungumza.
Unasema mchambuzi kasemaje?
Licha ya Simba amepoteza mchezo dhidi ya Young Africans, ana uwezo wa kuchukua bingwa kutokana na vijana, kila siku timu inakuwa na uwiano.
Vijana
Mpaka sasa hivi gap ni la pointi ngapi?
mbili na mna michezo miwili mkononi.
Umeelewa gap hilo? Gap hilo umeliona gap hilo?
Basi. Umemaliza mwamba.
Na alafu hapo bado tuna michezo miwili mkononi. Kesho tuna utwanga mmoja na tunao mwingine wa kuumalizia tukirudi Dar es Salaam. Hilo gap tutaliweka vizuri na utaona namna gani raundi ya kwanza tu ndo kwanza mechi 6 kuna gap la pointi zaidi ya pointi 5.
Kwa mbona unasikitika ndugu yangu?
Gap la pointi 5 kwa raundi ya kwanza, tutafutane tu.
Mwandishi, anasema Simba ni hatari sana msituni ila sio jangwani.
Tutafutane tu.
Hii kauli umelipia kivipi?
Hiyo kauli inakamilika pale ambapo wana mechi 4 mfululizo wamekufa kwa Yanga. Yaani anaweza akawa mkali kwa vilabu vingine, ila akikutana na Yanga ni kipigo tu. Hana cha kuzungumza, kashakula 5, kala 2, kala 1, kala 1, chomoa hawezi.
Kashakula mbili, kala moja, kala moja.
Yaani kipigo tu. Kwa hiyo tunapiga tunavyotaka sisi. Anaweza akawa mkali ila kwa wenzia ambao ni vilaza kama yeye.
Lakini kwa mujibu
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa Tanzania kuna shule moja inaitwa ya Memkwa. Kuna shule inaitwa shule ya Memkwa.
Huyu ana pointi 50. Kwambia.
Ukienda kwenye Memkwa utakuta kuna mwanafunzi anaongoza nafasi darasa la kwanza, anaongoza nafasi ya kwanza, ya pili Memkwa. Ukimchukua yule mwanafunzi wa Memkwa ukampeleka kwa wanafunzi wengine wenye akili zao timamu, labda mfano Feza, ndio utajua kwamba yule darasani ni wa mwisho.
Anabaki kidunduka.
Huyu mchukue mlete acheze na mabingwa wa nchi. Huyu aliyeshinda leo mchukue mlete acheze na mabingwa wa nchi. Acheze tena, au kama wanajiona hawajafungwa na Yanga, si labda wamejifunga, warudi tena.
Ajipime tu. Warudi tena.
Jamani, samahani kidogo. Unajua mtu
Kwa mfano.